Baad, ndugu tuliohudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, akina baba kwa akina mama, tukiongozwa na mzee wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, Mufti wa Tanzania hafidhahullahu wa raa, kwa kuhofia albadiri, lakini pia mkono wa Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar mzee wangu Sheikh Hamis Abdul Hamid, kaka yangu Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Ngwali, mashekhe nyote mliohudhuria hapa, lakini pia kwa bahati nzuri na serikali tunayo, mawaziri wako hapa, ndugu yangu Mheshimiwa Jerry Silaa yupo leo tu kasahau koti, na Mheshimiwa Ulega, lakini pembeni kwenye chaki yupo Mheshimiwa Jafo na wazee wetu wapo. Nimepewa niseme kidogo, na wenzangu wamesema kuhusu Mtume Muhammad anavyosifiwa, anavyotajwa. Mwanadamu kama mwanadamu, vyovyote itakavyokuwa lazima atatajwa. Uwe timamu, uwe mwehu, lakini lazima utajwe. Na ndiyo maana Qur'ani imemtaja mpaka Firauni, kwa sababu mtu katajwa kwa ufirauni wake. Haiwezekani kuwa wewe mwanadamu alafu uzungumzwi. Jikague, una shida gani? Ni lazima uzungumzwe. Lakini kadiri unavyokuwa ni msaada katika jamii, maadui wanaongezeka. Lakini lazima utajwe. Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitajwa kwa utamu wake, alitajwa kwa wema wake, ataendelea kutajwa kwa kazi zake. Wewe unatajwa vipi katika jamii? Wakati dunia inalalamika machafuko ya aina mbalimbali, Mungu alishaliona hilo kabla, akatengeneza suluhu ya jamii, nayo ni kumleta Mtume Muhammad. Mkiwa na matatizo ya kisiasa, mkirudi kwa Mtume mmepata tiba. Mkiwa muna shida za kiuchumi, mkirudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mmepata tiba. Mkija katika idara za kiutawala, Mtume anatosha. Nikisema taratibu, waliokuwa mbali wasisikie. Shida za ndoa, mipango ya kindoa, ukiona uelewi hayakuhusu. Shida za ndoa, mipango ya kindoa, tiba yake ni Mtume Muhammad. Kafundisha, inatakiwa itkani, PhD ndani, ndoa lazima itadumu. Ukileta udarueshi kwenye ndoa, ndoa inaharibika. Kamaliza Bwana Mtume Muhammad. Na wote waliosoma vizuri masomo na mafundisho ya Bwana Mtume walimuelewa, walimshika. Lakini Qur'ani inahitaji akili nzuri yenye imani. Akili tupu ikikosa imani shida. Akili yenye imani ya kweli.
Kwa kipande kidogo, safirisha akili uone kazi ya Bwana Mtume katika dunia. 179 Bakara. 179 Bakara. Safirisha akili yako kwenye maneno haya. Walakum fil qisasi haya ya ulil albab. Sio kila mtu. Misingi ya imani machafuko. Mwenyezi Mungu katika kuziwia yasitokee machafuko, nchi zisiharibike. Linapotokea jambo la uharibifu mmoja akafanya dhidi ya mwingine, uhaini na jinai ukawekwa msingi, walakum fil qisasi haya. Hatuko darasani. Hasri hiyo takdimun ma haquhu ta'khir, hasrun tamun, haikuja afwa al-khatir. Mtajihakikishia ninyi katika maisha yenu kwa kutimiza kisasi. Asante Bwana. Kisasi kinapofanyika, wengine watakuwa na woga, hawatokata watu mikono, hawatotoboa watu macho, hawatoua watu. Wakiona mwenzao aliyeua, aliyekatwa mkono naye kalipiziwa kwa kisasi, kwa misingi ya sheria, adabu itapatikana, misingi ya amani kwetu, lakini misingi ya amani pia mpaka katika mali zetu. Leo Dar es Salaam, mageti, nondo, askari, si kitu gani jamani? Hapa kuna simba. Tunaogopwa sisi. Asariku wasarika faqta'u aydiyahuma. Ukiiba unakatwa mkono, mwingine haibi. Tulipoamua kuacha sheria, ndiyo shida hii. Uislamu ukaja ukaheshimu mpaka nafasi za watu. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad tuliyemkusanyikia. Usije ukadhani kwamba tumekusanyika tu hatuna kazi ya kufanya. Kula kwa sababu ndio maisha, lazima tule. Sasa unaumia kwa kula, lakini kipo kilichotuleta kumsoma Mtume kwa kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad. Anaingia katika nchi, anataka kuupeleka Uislamu. Pale kuna mfalme ana heshima zake, watu wake wanamtii, wanamkubali. Mtume hakumvunjia heshima eti kwa sababu sio Muislamu. Mtume anapeleka barua imfike kiongozi, ile dini yeye ndo awaambie watu wake. Dawa ya Mtume ilifichwa kwenye barua kwa kulinda heshima ya mtu. Watu wa leo hawajali nafasi za watu, hawajali heshima za watu, kwa sababu ya njaa na uchu wa madaraka. Wanamtukana yoyote, wanamsema yoyote, mahala popote, bila ya wasiwasi. Mtume Muhammad kaja kuondoa unyama wa sampulio. Tufunge hapa kidogo. Kwa nini tumekusanyika? Zimepotea pesa zaidi ya milioni 50 60 hapa. Sio nyingi ukilinganisha na thamani ya Bwana Mtume Muhammad. Hata kama ingetumika milioni 200, kazi aliyoifanya ni kubwa katika kulinda amani, kuhakikisha kuna amani. Cheche ndogo ikitokea kati ya mtu na mtu, Uislamu ukalazimisha haraka sana, tengenezeni suluhu, patanisheni haraka haraka sana. Aya 9 surati Al-Hujurat. Wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Kuonesha maelewano na mashikamano ni jambo la msingi. Fa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Ikitokea kuna makundi mawili mnaona yanavutana, hali sio nzuri, hata ingekuwa makundi ya kisiasa, haraka sana kama Waislamu ingieni kati, wawekeni chini, watengenezeni. Mkiwaacha huko mbele litatokea balaa. Lakini kama inatokea upande mmoja wanaleta jeuri, ugogoro. Sasa sikiliza Qur'ani inapozingatia nafasi ya utulivu na amani. Wale ambao wasiotaka suluhu, Uislamu unaelekezaje? Fa in baghati ihdahuma ala al-ukhra, moja likileta fedhuli dhidi ya lingine, sikubali sikubali mpaka kesho amuri kiyama. Faqatilu allati, sio fakutulu, faqatilu mukatala, sio fakutulu, usiue watu. Uislamu hutaki kuua, pambaneni nalo.
Hili pote ambalo halitaki suluhu mpaka linaregea, linarudi, linashuka katika taratibu na mifumo na mafundisho ya Allah. Uislamu umekuja kukamata kila mahala. Nifunge maneno yangu. Nilisema pale mwenye mkuu, waliousoma Uislamu wakauelewa. Mheshimiwa Jeri, kesho natarajia utaungana nasi, karibu sana. Sikiliza, waliosoma Uislamu wakauelewa. Imamu Ahmad bin Hanbal, lilipotokea tafrani Baghdadi, watu walimfuata kikundi cha watu kilipojipanga kuingia barabarani, kwa lugha za leo nini? Maandamano. Wanamuuliza Imamu Ahmad bin Hanbal, watushauri nini kama kiongozi wa Waislamu? Sikiliza maneno yake, wasomaji wanajua. Alifungua subhanallah. Maneno yakifunguliwa na subhanallah ni hatari kweli kweli. Akasema addimaa addimaa, ighrayo addimaa addimaa, la ara dhalika wala amuru bi, as-sabru ala ma nahnu fihi khairun min alfitna, yusfaku dimaa wa tustahallu al-amwal wa tuntahaku al-maharim. Nyinyi mnafikiria mipango yenu tu mvamie barabarani. Addimaa addimaa, heshimuni, lindeni damu za watu, lindeni nafasi za watu. Uislamu umekuja na 5 goals, makasidu shariati al-khamsa. Uislamu haukuja kuja tu. Hifdhu din, hifdhu nafsi, hifdhu almal, hifdhu alaqli, hifdhu nasli. Kila unalolifanya unatakiwa uangalie na lindaji. Asante. Ulinde damu za watu, usije ukafanya jambo likapelekea watu wakafa, watu wakapata vilema, watu kwenye maduka yao wakaporwa. Imamu Ahmad bin Hanbali anawaambia watu addimaa addimaa, tunzeni damu za watu, tunzeni damu za watu. La ara dhalika, mimi sioni kufanya hivyo kuwa ni busara, wala amuru bi, na wala sikuamrisheni mufanye. Yusfaku dima, moja, mkivamia barabara damu zitamwagwa, watu watakufa. Tustahallu al-amwal, kuna watu mali zao zitaporwa. Watuntahakul maharim, yako mengi yasiyofaa yatafanywa. Usione watu wanakusanyika kumsherehekea Bwana Mtume, ni kwa sababu ya kazi hii aliyoifanya ambayo mpaka leo tunajidai. Ndugu Waislamu, chukua mfano tu kule kwetu Mbagala, yalipolipuka mabomu yale, sio vita. Mheshimiwa Mufti, kuna mtu aliacha mwanawe akabeba bata, mabomu yenyewe ile puu, mtu kaacha mtoto kaondoka na bata. Kuna mtu kaacha fulana yake kachukua kaweka begani gagulo la mkewe. Sasa sikwambii aliyotokea huku Gongo la Mboto. Uislamu unajali watu, nafasi za watu, uhai, na hii kazi yote ameifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kalale, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.